Haleluya. Ngome za shetani zilizo kuu zinazosumbua watu zipo kwenye mawazo. Ukitaka kujua, Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nini na nchi. Sasa ngoja nikwambie, hiyo milima na muonekano wa dunia ilikuwa ni wazo la Mungu. Kwa yale ni matokeo ya wazo la nani? La Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba unaweza ukatumia imani ulionayo ambayo ni kama punje ya haradali kuhamisha nini? Milima. Sasa tuangalie imani, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Nataka tuende sawa. Kama imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, manake unaposikia wazo linaingia. Wazo likishaingia unapata imani. Halafu imani bila matendo imekufa, Yakobo 2:26. Kwa hiyo sasa ile imani ambayo chanzo chake ni kusikia kupitia neno la Kristo, ukishaitumia inaleta matokeo nje, lakini imeanzia kwenye nini? Kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muogope mtu ambaye fikra zake zimejaa mawazo ya Mungu. Huyo ni mtu hatari. Huyo mtu hazuiliwi na mazingira, hazuiliwi na stori za watu, hazuiliwi na uhalisia. Kuna mwimbaji mmoja akasema ya kwamba usitishwe na uhalisia, maanake uhalisia huenda ni mkusanyiko wa mawazo ya watu. Ila unapokuwa unaenda kinyume na uhalisia, maanake una wazo la nani? La Mungu. Wewe nikwambie kitu kimoja, mawazo ya shetani ni mengi sana, lakini wazo la Mungu ni moja, ila huwa linaua mawazo mengine yote kulitumia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake ni nini? Unapokuwa umelala, wewe waza kiungu. Umekutana na matatizo na changamoto, acha zipite, waza kiungu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ukipata changamoto au matatizo mbalimbali, kuwaza matatizo na changamoto sio solution. Yaani hapo utajiua wewe, utaua kesho yako na utawaua watu ambao wangekuwa watu wa kufuata majibu kwako. Ndio maana wewe unapolala kuna mambo yanalala. Kwa nini mambo yanalala wakati umelala? Kwa sababu tukilala ni picha halisi. Kuna mambo fulani ya kiroho yanaendelea wakati ambao mambo ya kiroho yako chini.